Haleluya, haleluya. Ninatumaini ya kwamba utakuwa na afya njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niongelee taifa la Tanzania na serikali yake kwa ujumla. Ikiwa mambo haya yataendelea na bado serikali ama ngazi za maamuzi mko kimya, mnataka kulifanya ili taifa liwe taifa la shetani. Ikiwa ushetani huu utaendelea, ikiwa mashoga wanafugwa, ikiwa ushetani unazidi kuenea, watoto wadogo wanalawitiwa, watoto wadogo wanafanyiwa vitendo viovu kabisa, kwa sababu kitendo cha ushoga kinazidi kuonekana ni sawa kwenye jamii, kinazidi kuonekana ni haki za binadamu. Why, why, why? Haki za binadamu kufanyiwa kinyume cha maumbile, tena mwanaume, tena mwanaume, ikiwa tu kwa mwanamke ni dhambi, ni dhambi mbele za Mungu, ni dhambi na ni chukizo. Bado serikali hamuoni kuwa hili ni tatizo? Hamuoni, hamuoni. Ushoga uchukuliwe hatua, uchukuliwe hatua. Ikiwa bado wanafugwa kwa staili hii, ikiwa bado wanachukuliwa, wanatunzwa kwenye mahoteli makubwa, wanafanya na sherehe, wanasherehekea kwa mambo wanayoyafanya, mnataka kulifanya taifa la Tanzania liwe ni taifa la kishetani, wakati taifa hili ni taifa la Mungu. Hii ni Israeli, haviwezi vikaendelea vitendo viovu. Tanzania mnasema ni ya amani, mimi sioni amani, sioni amani ikiwa uovu huu utaendelea, ikiwa uchafu huu utaendelea. Huu ni uchafu, huu ni uchafu. Hili ni taifa la Mungu. Ikiwa tumo wacha Mungu, hatutaweza kukaa kimya, hatutaweza kunyamaza. Ikiwa watoto wetu wanaenda shuleni, wanafanyiwa vitendo viovu njiani, sijajua wanafanyiwa wapi, lakini wanakutana na vitu ambavyo ni vya kishetani kabisa. Tunaona kesi kadha wa kadha huko, watu wamelawiti, watu wamefanya hiki. Hiyo ni kwa sababu ya ushoga unaonekana ni kawaida, inaonekana ni haki za binadamu. Hapana, hapana, hatutakaa kimya, hatutanyamaza. Ikiwa taifa hili linaongozwa kwa mujibu wa Biblia na mnakula kiapo kwa Biblia, kwa nini haya myaruhusu? Na maandiko yako wazi kabisa katika Mambo ya Walawi 20:13. Maandiko yanasema ikiwa mtu yoyote anafanya tabia hizi za ushoga, za kufanyiana, kukulala mwanaume kwa mwanaume, auawe, auawe, auawe. Kwa nini sisi tukae kimya? Kwa nini sisi wacha Mungu tunyamaze? Lazima tuongee huu uovu ili usienee, ili watoto wetu waende shuleni na warudi salama, ili vijana wasigeuzwe kuwa wanawake. Hivi leo hivi wewe unayenisikia, wewe uolewe, uolewe mwanaume kabisa, uolewe, uolewe na mwanaume mwenzako mwenye ndevu kabisa. Hapana, hapana, hatutanyamaza. Ikiwa uovu huu utaendelea ndani ya nchi ya Tanzania, hatutanyamaza, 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 hatutanyamaza. Ni uchafu kabisa, ni uovu kabisa mbele za Mungu, ni uchafu kabisa. Na Mungu, kwa amri ya Mungu, kwa kupitia njia ya Biblia, mnaokula kiapo nyewe serikali, kwamba shoga inatakiwa auawe, kwa sababu ni kitendo cha uovu kabisa, ni kichafu, ni uchafu uliopitiliza. Nataka nishauri nchi ya Tanzania, ikiwa mashoga hawatachukuliwa hatua, basi wataanza kuminywa kimya kimya, watapotezwa kimya kimya, wachukuliwe hatua. Uganda huko saizi, Uganda huko kifungo cha maisha, shoga yoyote akikamatwa ni kifungo cha maisha, kaa gerezani mpaka anasahaulika kwamba kuna mtu shoga alifungwaga. Watanzania tusinyamaze, tusinyamazie kimya hili swala. Mtoto wako mwenyewe atakuja kuwa shoga, mtoto wako mwenyewe atafanyiwa vitendo viovu vichafu, mtoto wa kiume atafanyiwa kinyume cha maumbile, mtoto tena wa kiume, wa kiume, wa kiume. Ikiwa wa kike tu ni dhambi, tena ni dhambi kubwa mbele za Mungu. Je, wa kiume aolewe, aolewe, mtoto wako wewe aolewe, aolewe? Hapana, hatutanyamaza, hatutanyamaza ikiwa hizi tabia zitaendelea kuwa hivi, ikiwa ushoga utazidi kuenea, hatutanyamaza, hatutanyamaza, hatutanyamaza.